Nataka nikufundishe kuhusu kufahamu kuongozwa na Bwana. Nasukumwa na Mungu kabisa ya kwamba unahitaji hiki, siwezi kujua uko wapi. Fahamu kuongozwa na Bwana. Understand divine direction. Hili ndio somo ambalo Mungu amenipa kwa ibada ya kwanza na ibada ya pili. Mungu huongoza watu wake kila wakati. Yaani hata tulipo hapa kuna mwongozo ambao Mungu anakupatia. Yeye huongoza watu wake kila wakati. Hakuna hali ulio nayo ambayo Mungu anakuacha. Hakuna kitu unachopitia ambacho Mungu anakutazama tu. Mungu yupo kwa sababu ya kutaka kukuongoza. Ndio lengo lake kuu. Ndio sababu anaitwa Mungu, anataka kuongoze. Kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 16 inatupatia picha. Yupo kwa ajili ya kutaka kukuongoza. Anasema kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kinachokufanya uwe kondoo wake ni kwa sababu ya uwezo wako kusikia sauti yake. Inamaanisha usiposikia sauti ya Mungu upo kwenye kundi la mbuzi, upo kwenye kundi la wanyama wa kawaida. Anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuweko kundi moja, mchungaji mmoja. Kinachomfanya Mungu awe mchungaji wako ni uwezo wa wewe kumsikia. Kuna masomo mengi sana katika Biblia, lakini naamini kabisa hili ni moja wapo ya somo ambalo ni la muhimu sana kwako. Ukipoteza kuongozwa na Mungu umepoteza kitu kikubwa. Sasa sikiliza, anatuongoza kila siku. Shida iko wapi? Nitakujibu kwa haraka sana. Redio zinatangaza kila siku. Tatizo liko wapi? Either hauna battery, either haujawasha redio, au sauti ya redio yako iko chini. Kwa nini saa nyingine usiwasikie? Battery yako iko flat, redio inaongea na inangoroma tu. Kwa nini usiwasikie? Volume iko chini. Hivyo ndivyo Mungu wako alivyo, anaongoza kila saa. Hakuna hali ulio nayo hata saa hii ambayo Mungu hawezi akakuongoza, mradi wewe ni kondoo wake. Tatizo langu liko wapi pastor? Battery. Kiroho chako kiko chini sana. Ninapoongea kuhusu battery ni kwamba kiroho chako kipo chini sana. Hali yako ya maombi, hali yako ya neno, hali yako ya utulivu iko chini sana. So sauti ya Mungu kushika zile miali ama ile waves za sauti yako inakupa shida. Haimfanyi asiwe Mungu. Kwa nini nisimsikie pastor? Haujafungua redio, hujamuuliza sasa. Haujaenda kwake umwambie baba nahitaji muongozo hapa. You must tune in. Papa, niko mbele zako, naenda ibadani, natamani uniongoze katika hiki na hiki. Haujawahi. Wewe upo upo tu. Redio yako imezima masaa yote. Haujawahi chukua nafasi ya kwamba Mungu, ili tatizo hili nahitaji mwongozo. Haujawa makini, hujafungua redio. Au kwa nini nisimsikie? Ni kwa sababu volume iko chini. Umeruhusu sana changamoto zako zinaongea mno, mapito yako yanaongea mno. Sasa sauti hii hata ikija hauisikii. Kukosa kodi, kukosa ada, mara corona, mara nini, zina kelele mno. Anaongea lakini sauti iko chini. Unataka kumsikia Mungu, zima vitu vingine, jitoe katika vitu fulani. Ukitaka kunisikia lazima uje kanisani. Huwezi simama kule mjini na useme nataka kumsikia pastor. Utanisikiaje sasa? Sipatikani kule. Lazima uende mahala yupo, lazima ujifungie, lazima uambie hizi vitu zingine, kodi kaa pembeni, mahitaji yangu kaa pembeni, hasira zangu kaa pembeni, nataka kujua Bwana anasema nini. Na ndivyo utakavyomsikia Bwana. Leo hii utamsikia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Maisha ya Mkristo sio dini. Maisha ya Mkristo ni mahusiano. Your relationship with God.
Na mahusiano yako na Mungu ni ya kila siku. Na kinachojenga mahusiano haya ni uwezo wako wa kuongozwa naye. Maisha yako sio dini. Unajua maana ya dini? Maana ya dini ni kama una uungu fulani ambao hauna kitu kingine unachokitafuta. Ni kama umefika, bora una Biblia, bora una rosari, bora unaweza toa sala mbili za kuandikiwa. Hiyo ndio inaitwa dini. Lakini maisha yako kama Mkristo, lengo kubwa ni mahusiano. Mungu alikuwa anatafuta rafiki, ndio sababu alikuja kukuokoa. Mungu sio kwamba alikuwa na ukumbi fulani au uwanja fulani wa mpira ambao alitaka kujaza wanadamu. Mungu alikuwa anatafuta rafiki, mtu ambaye wanaweza ongea naye, ampe siri za mbinguni na huyu mtu ampe siri za duniani. Mungu amweleze anachomwazia na yeye aeleze anachowaza. Ndio sababu anasema njoo tuhojiane, nieleze kila ambacho kipo kwenye kiwango chako na mimi nikupe kilicho kwenye kiwango changu. You see, Ukristo sio umepata punda fulani ya kukubebea mizigo, ni mahusiano. Haiwezi kuwa kwa kiwango baba nipe, baba nipe, baba nitendee. Anataka akuongoze, akuhusishe milango mpya ambayo hauijui, akuonyeshe huduma mpya ambayo haujawahi kuwa nayo. Ndio maana ya mahusiano. Unaonaje ukiwa na mke wako na ameweka password, hamuongei, mnaongea tu wakati anahitaji chakula, mtaishije sasa? Sababu ya ndoa yenu ni kwa sababu una rafiki. Unaweza kuamka asubuhi umwambia mwenzangu, mmelala kitanda kimoja, unajua umeamkaje? Uliota chochote kunihusu? And then mnacheka pale. Ndio ndoa. Na ndoa yako na Mungu haitafuti iwe upande mmoja. Simu yako ni alo, leta mtaji, alo, leta uponyaji. Simu yako ni baba, una chochote? Mwanao nimeamka, ni asubuhi njema umenipa. Una kitu chochote unataka nikufanyie baba? Una lolote ambalo umeweka katika ratiba yako kunihusu, ama niendelee na yale ya jana? Ndio maana ya Ukristo. Na sikiliza, ni kiwango cha uhusiano wako na Mungu ndio kiwango cha mafanikio yako. Yale mahusiano yako na Bwana ya kila siku, kutaka kujua kama ana mpango na wewe, kutaka kujua kama kuna kitu chochote anataka kuhusisha leo, kutaka kujua kama hiki unachopitia ana chochote kinachomuhusu ama ni vita uamke upigane navyo. You see, maswali kama hayo ndio yanayotengeneza mahusiano yako na yale ndio yanayoamua mafanikio yako. Nao tusonge mbele. Kuna aina tatu ya kuongozwa. Three kinds of leadings. Elewa hili na nitafafanua kwa undani sana. Kuna aina tatu ya kuongozwa. Maisha yako uliyo nayo ni kwa sababu umeangukia mkondo fulani wa mwongozo. Zipo aina tatu, nataka nizitaje kwa haraka. Aina ya kwanza ya kuongozwa ni unajiongoza mwenyewe, self leading. Unajiongoza wewe mwenyewe. Mungu hakukatazi wala hata kugombeza, kwa sababu umeamua mwenyewe, unajiongoza mwenyewe, self leading. Ukijiongoza mwenyewe unabidi ujigharamikie mwenyewe. Lazima mwenyewe ujitetee, lazima mwenyewe ujilinde, lazima mwenyewe ujitosheleze. Self leading. Ndio sababu jina lake linaitwa Alpha na Omega. Ninahusika na nilichoanzisha na nitakimaliza. Ukianzisha wewe itabidi ubebe mwenyewe. So ukianza kuona maisha yamefika mahala kila kitu kinakudai wewe, kila kitu kinakuhitaji wewe, inamaanisha unajiongoza. Nina ujasiri wa kwenda kwa Mungu nimwambie sina hiki na hiki kwa sababu naongozwa. Ukiongozwa wewe mwenyewe inamaanisha lazima ujisimamie. Wasomi wa Biblia, ukisoma kitabu cha Yona, naamini lazima iwe sura ya kwanza mstari wa 3 kwenda 5 pale. Biblia inasema Yona akaona merikebu inaelekea Tarshishi. Mungu alitaka aende Nineve, Kwa sababu ameamua kujiongoza mwenyewe. Angalie kile ambacho hiyo Biblia imesema. Yona alipoona ile merikebu, Biblia inasema akalipa nauli yake mwenyewe. Kwa nini Yona analipa nauli yake mwenyewe? Anajiongoza mwenyewe. Katika maisha yako una uwezo wa kukaa chini na ujue unaendaje. Kama hii biashara, mzigo wa biashara uko kwako, mahitaji yote ya biashara yako kwako, ulinzi wa hiyo biashara ni kwako, kila kitu kuhusu hiyo biashara imeweka uzito sana kwa moyo na fikra zako, inakuonyesha unajiongoza. Inapokuwa ni Bwana anakuongoza, nisikilize, huo mzigo hautakuwepo, hiyo hofu haitakuwepo, hiyo frustration haitakuwepo, kwa sababu akikuongoza atakaramikia. Ukijiongoza utakaramikia. Mtajuaje kama najiongoza mwenyewe? Nitakuonyesha hapa hapa ndio tusonge mbele. Najuaje hapa? Unapokuwa unaongozwa mwenyewe, mwongozo wako mwenyewe utaujua. Mtaujuaje? Msukumo wake sio wa kudumu. Unapokuwa unajiongoza, msukumo wake sio wa kudumu. Mtu anayejiongoza mwenyewe, utaamka leo asubuhi na mzigo wa kufanya kitu fulani, lakini kesho huo mzigo haupo. Utapewa nia fulani ya kufanya kitu, lakini kesho huo mzigo ama ule msukumo haupo. You fluctuate. Utapata maono fulani, fanya hiki kitu, and then kesho ukija yale maono hayapo, fanya hiki. So on and off. Hii inamaanisha huyu mtu anajiongoza mwenyewe. Na ndio sababu mwanamume unayejiongoza mwenyewe bila Mungu, angalia maisha yako. Mnaweza mkakaa na mke wako mkapanga kitu, mkachukua muda mwingi sana mnapanga, kutoka saa 2 mpaka saa 8 mnapanga, nyumba itakaa hivi, choo itakuwa hapa. Wewe umeamka asubuhi unadhani mpango ni ule, kesha amebadilika, akwambie hiyo kitu simo tena, nimeacha. Anajiongoza mwenyewe. Njia moja ya kujua muongozo wako mwenyewe utapata, unaanzisha vitu alafu nia ya kusukuma haipo. Sijui kama uko hapo unanisikiliza. Unaanzisha vitu na fujo na bidii na msukumo na shauku, halafu baada ya muda fulani hutaki tena. So mara mingi miradi yako ni nusu nusu, vitu vyako ni robo robo, nusu nusu. Unaweza kuambia watu jinsi Mungu alivyokuita katika huduma, jinsi umeona sauti ya Mungu kwenda katika huduma, unahisi anakuongoza, utajua kama ni wewe. Baada ya muda fulani unasema nimeachana, nimeingia katika biashara. Ilikuwaje? Hauna nguvu ya kusonga mbele. Ndio sababu anaitwa Alpha na Omega. Yeye akianzisha wazo atasimama nalo mpaka mwisho. Akiweka maono ndani yako atayasukuma mpaka mwisho. Lakini kama ni ya kwako, nisikilize, hayana uimara, yanakuwa na panda shuka. So njia mojawapo ambayo ninayo ya kujua ya kwamba hiki kitu sio cha Mungu ni cha kwangu, na cheki mzigo wake. Nikipata wazo na nilipate lina msukumo leo, kesho linaendelea, kesho kutwa linaendelea, nitaanza kuliombea, najua Mungu yumo hapa. Lakini nikipata wazo ambalo limekuja kwa fujo, vikao, staff njooni tukae, kuna hiki tunataka tufanye, kesho imekata, kesho kutwa inakata, kuwa na ujasiri wa kuambia sorry, naona kama hapa nilijisikia mwenyewe. Unajiongoza mwenyewe. Aina ya pili ya kabla sijakupa aina ya pili, nikupa andiko Mithali 19 mstari wa 21. Hicho ndio kipimo chake. Kipimo cha kujua ya kwamba unajiongoza mwenyewe ndio hiki. Angalia shauku ulio nayo kuingia katika mahusiano. Angalia jinsi hutaki hata kuiona, ulijiingiza mwenyewe. By yourself. Shauku kubwa, baba anakuambia usiingie, hutaki. Mchungaji anakuambia acha, unasema ni hivi, ni msiponiruhusu na kufa. Nitakufa mimi, nitajinyonga, hata kamba unayo. Lakini baada ya muda fulani umeanza kutembea miguu baridi. Imekuwaje na yule kaka? Sema sitaki hata kusikia jina lake. Nini kimefanyika hapo? Ulijiongoza mwenyewe. Ndivyo uongozi wa mwanadamu ulivyo. Hauna stamina ya kuanzisha kitu na umalize. Mwongozo wa mwanadamu hauna. Ndio sababu Yesu alisema bila mimi hamtaweza chochote. Angalia bidii uliyokuwa nayo kwenda kuchukua mkopo, unataka kuanzisha biashara, utajua kama ulijiingiza mwenyewe. Bidii ulikuwa nayo, ulitoa viapo vingi, Mungu ukinipa hii biashara hii nitakuwa nalala dukani, unajua. Sawa. Leo hii hata kuamka kwenda dukani hutaki. Hiyo ilikuwa biashara ya akili zako, haikuwa ya kwake. Kama ni ya kwake, Ana msimamo. Unaona ile andiko? Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Inamaanisha cha mwanadamu hakisimami. It fluctuates. Inaenda hivi na hivi. Na do you know unaweza wa kuishi maisha ya kujiongoza mwenyewe hata zaidi ya miaka 40? Matokeo yake ni nini? Hauna kitu chochote ambacho umewahi anzisha na ukamaliza. Hauna kitu chochote ambacho uliwahi kifikisha mwisho. Vitu vyako vingi vimeishia njiani. Haujarogwa, haujalaaniwa. Tatizo kubwa ni kwamba unajiongoza mwenyewe. Nataka nikupe cha pili. Aina ya pili ya mwongozo, kuna kuongozwa na shetani. Acha tutulie hapa kidogo nikuonyeshe. Nitajuaje hii? Kuna kuongozwa na ibilisi na uwezo wa kuijua. Inamaanisha adui amechukua na amemiliki maamuzi yako, hatua zako, mipango yako. Yeye ndiye anayeongoza. Huwezi ukamuona lakini yumo. Nitajuaje? Nitajuaje ni yeye? Cha kwanza kabisa katika mwongozo wa ibilisi, hakupi muda. You have no time. Adui vita vyake anakifanya kijeshi jeshi. Biblia inasema anajua muda wake ni mdogo. So fanya haraka. Haikupi muda kabisa wa kujiandaa. Hauna hata muda wa kuomba. No time to pray. Dada, una uwezo wa kujua kabisa huyu ni wakala. Huyu aliyetumwa katika maisha yangu, anayedai kunipenda zaidi ya kila kitu, hata yeye mwenyewe, nitajua kama ni wakala. Hao hanipi muda. Kwa nini anafanya hivi adui? Yeye mara mingi amekupangia majuto. He wants you to regret. Na jinsi ya kujuta ni lazima akuvukishe kanuni fulani ulizojiwekea. And that's why unaona saa nyingi watu wanatembea wamekaa hivi. Ningelijua. Hakuna siku Mungu wako atakuja kwako anataka ufanye kitu pasipo kukupa muda wa kujiandaa. Nisikie na unisikie vizuri sana. Shetani ana uwezo wa kukuita katika huduma. Shetani ana uwezo wa kukuita katika biashara. Shetani ana uwezo wa kukusukuma katika mkopo. Nitajuaje ni yeye ananisukuma katika mkopo? Hakuna muda. Utashangaa mke wako atakuja kujua wakati ambapo ulishachukua mkopo. Ndiye anakuja kujua kwamba ulichukua mkopo. Akufanyia nini? Mpango wa biashara utakuja baadaye. Mkopo kwanza. Kulipa itakuwa ni kazi ngumu. Hakupi nafasi. Kwa nini anafanya hivyo? Biblia inasema adui ameshuka chini na ghadhabu kubwa, na anajua na muda wake ni mdogo. Na inawezekana haya ndio maisha wewe unaishi. Hakuna kitu cha Mungu ambacho hakitakupatia nafasi uamue. Adui anataka kuendeshe. Na jinsi ya kukuendesha ni kwamba kwa Kiingereza he overrides your will. Anaenda kinyume kabisa na ile nia yako. Anataka kuondoe yeye akae kwa steering. So mambo mengi ya maisha yako unakuja kugundua baadaye ulishabeba ujauzito haukupanga. Ulishafika mahala umeolewa haukupanga. Haukupewa nafasi hata ya kujiandaa. Nini kinachofanyika na wewe? Umeruhusu shetani ya kuongoza. Akikuongoza atakupatia kalamu na karatasi. Resign. Auhusiki hata kwenye unaenda unajua. Resign. Kalamu ndio hii hapa, huwezi kuchezewa namna hii, huwezi kutumikishwa saa hii. Resign. Hakuambii unaenda wapi. Hakuambii unaenda kufanya nini. Hakuambii ukitoka pale kuna nini ulichoandaliwa. Yaani anakuambia resign, tutajua mbele. Think about it. Hii ndio njia ambayo ni swala la kufikiria. That's why nakwambia Mungu wako anataka mreason. Nisikilize, wokovu sio wa kukufanya uwe taira. Wokovu haukukunyang'anya akili zako. Wokovu ulishughulika tu na moyo wako, akili zako ziko pale pale. Una uwezo wa kuhoji. That's why unaona Musa, hakuna mahali Mungu amemchukua Musa mkosa kwa sababu anamhoji. Jamaa anataka kuwa na uhakika, anamuuliza, alo, subiri kwanza, usiwe na haraka ya kunikimbiza kwenda kuokoa wana wa Israeli. Kwani wewe hauna mtu mwingine? Mimi nikikugumiza, si utafute mtu mwingine? Mwambie ni wewe nimekuchagua. Sasa itakuwaje? Niongeje? Anasema nitakupa wewe. Musa anaondoka, anaweka mikono, anarudi tena, nina swali lingine. Hebu jaribu kunieleza jina lako, unaitwa nani?
Kule watu wanaitwa Peter, Andrew, Wayahudi wale wanaitwa Benny Hinn, wewe unaitwaje? Niwaambie wewe ni nani? Mungu akampa swali la ajabu. Musa akaenda akarudi akasema, alo, ili swali lako, jina lako limenichanganya kidogo. Hebu nikuulize swali lingine la mwisho ukipendekana. Hivi nikienda nifanye nini ndio waniamini? Nifanyeje? Kwa sababu nilikulia kwa hiyo nyumba wananijua, nifanyeje? You see, hakuna saa Mungu alikasirika. Kwa nini usichukue picha pale? Ya kwamba Mungu hakukasiriki ukihoji, kwa sababu anataka uwe na uhakika. Inakuwaje leo hii inaonekana usipotoka leo umepoteza? Shetani huyo. Inakuwaje usipofanya dakika hii, usipomkubali huyu kaka leo hii, ni kwamba umeharibu mambo. So mwongozo wa shetani haukupatii muda wa kujiandaa, haukupatii muda wowote. Utapata kitu njiani, hautaki uhusishe maombi, hautaki uhusishe mtu yoyote, hautaki ukae chini ufikirie, lakini unataka kukitekeleza saa hiyo. Ni hivi, ina majuto. And then mwisho kuna kuongozwa na Mungu. Kuna mwongozo wa Mungu. Nitaujuaje huu? Mwongozo wa Mungu anakupa muda. Na muda wa kwanza anakupa muda wa kuomba. Pray about it. Utajua kabisa huyu kaka ametumwa na Mungu. Anakupa nafasi, nenda uliombee hili. Hebu liombee tuwe katika mapenzi ya Mungu. Utajua. Namba mbili, mwongozo wa Mungu anakupa nafasi ya kujiandaa. Mungu hatumii makapi. Anaandaa vifaa vyake. Ndio sababu Mungu hakurubuki. Hawezi kuja kukuambia kitu kama kimebaki na dakika mbili na kuambia saa hiyo. Atakuandaa mapema. Hata kama ni ajali iko mbele yako, utaanza kuona siku mbili kabla ya safari alianza kukuandaa ya kwamba lakini utakapofika maeneo fulani punguza mwendo sana. Ameona. Mungu hawezi akakaa ngoje mpaka sekunde ya mwisho alafu ndio akwambie fanya hiki haraka. Afanye hivyo. So Mungu mara mingi atakupa nafasi namba 1 ya kuomba, namba 2 ya kujiandaa, namba 3 anakupa nafasi ya kuamua. Anataka ufanye kilicho ndani ya moyo wako, hataki ufanye kile ambacho umesinikizwa. Atakupa nafasi ya kuamua. Hakumlazimisha Abrahamu ampe Isaka, walijadili, Abrahamu akaamua. Mungu anataka usiwe mtu wa kumlalamikia kesho. Lazima akupe nafasi uamue. You decide. That's why akishaweka kitu ndani yake kinakuwa ndani yako kinakuwa kama mbegu, na kusaidia ili uangalie vitu fulani ambavyo unavifanya kumtoa Mungu. Mungu chochote atakupa nafasi 1 ya kuomba, 2 ya kujiandaa, 3 ya kuamua, and then mwisho Mungu anakupa nafasi ya kufikiria, kwa sababu anataka uwe na picha. He wants you to have a vision. Anataka akupe nafasi ya kufikiria. Kama ni yeye anakuingiza katika mahusiano, atakupa muda kabla hamjafunga ndoa ujenge picha ya ndoa yako. Huyu mtu atakuwa kwaje? So atakupa muda muongee, atakupa muda mjadili mengi, mshirikishane mambo mengi sana mpaka upate picha ya kwamba naona kama huyu atakuwa hivi. Sasa angalia na ujiulize maisha yako kutoka huku nyuma ulikotoka. Vitu vingi unalaumu sana. Oh, nilirogwa. Oh, mimi nimechezewa. Oh, nina jini maaba. Sijui ni maaba ama ni maabara. Ni wewe unayejua linaitwa nini, jini maabara ama ni nini? Maaba. No problem. So hivi vitu vyote unavyovilaumu ni wewe. Ni wewe ambaye unapata maisha yako wewe mwenyewe uliyamiliki wewe. So una majuto mengi sana. Una vitu vingi ambavyo unavifanya alafu unakwama. Lakini leo hii unapokea neema ya kuongozwa na Mungu katika jina la Yesu. Na unataka tusonge mbele kidogo. Nataka uelewe vitu fulani kuhusu kuongozwa na Mungu. Elewa hivi vitu kuhusu mwongozo wa Mungu. Ni vya muhimu sana kwako. Beba ufahamu huu ili ujue sauti ya Mungu wako, ili ujue vitu fulani ambavyo Mungu anakuongoza ndani. Nataka nikupe vitu vitatu. What to know about the leading of God. Vitu vya kujua kuhusu kuongozwa na Bwana. Number 1, kuongozwa na Mungu wako ni hatua moja kwa nyingine. Hakupi jalada nzima. Anakufungulia mlango mmoja kwa mwingine. One step per time.
Mungu hatakupa kila kitu. Hapana, anakupa kimoja kwenda kingine. Nataka nieleze inamaanisha nini. Lengo la Mungu kabisa, mahusiano yako na wewe yanabebwa na vitu viwili, imani na utiifu. Hivi ndio vinabeba uhusiano wako na Mungu. So siku zote Mungu anataka uendelee kumwamini na uendelee kumtii. Hawezi akakupa kila kitu, atakupatia kimoja. Ukishakitii anakufungulia kingine. Ukishakitii anakufungulia kingine. So hauna haja ya kuwa na hofu kwa sababu hauoni. Umepata cha kwanza, na cha kwanza cha Mungu sio kidogo, kina kazi. Nitakuonyesha andiko hapa litakusaidia. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 na mstari wa 12. One step at a time. First atakufunulia huyu kijana, akuonyeshe huyu ndiye atakuoa. Amekufunulia. Hatua ya kwanza hii. Hauwezi ukamiliki kila kitu sasa. Kama atanioa, nionyeshe moyo wake saa hii. Nionyeshe nini? Chukua hii kwanza. Chukua hii ya kwanza. And then ukishachukua ya kwanza, mwambie nionyeshe next. So ni hatua kwa hatua. Ndio sababu katika swala la ndoa kuna uchumba. Hii yote ni kufunua marinda ili uone and then ufanye maamuzi. Na hata katika swala la biashara atakwenda hivyo hivyo, anafungua mlango mmoja kwa mwingine. Unaona ile andiko? Maana wakati sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo. We behold like in a glass. Hauoni clear, lakini unaona kitu. Ndio maana ile andiko anasema wakati ule tutaona uso kwa uso. Anasema wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu. Hautapata huduma nzima. Nionyeshe wazee wangu wa kanisa, nionyeshe madiken, nionyeshe waimbaji watakuwaje. Cha kwanza, itikia wito. Itikia wito kwanza ya kwamba umekubali mtembee na yeye. And the next, itikia huduma ambayo amekupa. And the next, ataanza kukufungulia mlango wa watu. Ni hatua kwa hatua. So kila siku unamwamini. Anasema kwa wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. So step by step, hatua kwa hatua. Hawezi akakupa kila kitu kwa wakati mmoja, anakuendesha hatua kwa hatua. Sijui kama wewe kinachokukatiza na kuongozwa na Mungu, inawezekana amekupa hatua ya kwanza na hautaki kuifanyia kazi, hutaki kuiamini, so mwisho wa siku unaipoteza. Angalia Abrahamu, toka katika nyumba ya baba yako uje mahali nitakapokuonyesha. Penye anaenda hajamwambia, lakini cha kufanya amemwambia, toka kwanza, kuna mahali nakupeleka. Ni jukumu la Abrahamu achukue hiki, akifahamu, akiamini ya kwamba okay, nimtoke, alafu niendelee kumwamini anipeleke wapi. Ndio urafiki wake Mungu na Abrahamu. Namba 2, kuna vitu vya kufahamu kuhusu kuongozwa na Bwana. Namba 2, mara mingi unapoongozwa na Bwana, familia au marafiki au watu waliokuzingira wanaweza wasielewane nawe au wakubaliane na kila ambacho Mungu anakuongoza ndani. Mara mingi mwongozo wa Mungu, familia, wale wanaokuzingira wanaweza wasielewe au wasikubaliane na wewe. And that's why mwanamke ulio hapa umepewa nafasi ya kutii. Huyu Bwana ana uwezo wa kuja na vitu fulani ambavyo hautakubaliana navyo. Kazi yako sio kupishana naye. Kaa chini umsikilize, alafu sikiliza ndani. Una amani, mruhusu. Kwa sababu Mungu vitu vyake hafanyi kama bunge. Mungu, God is not a democrat. Mungu sio ana demokrasia. Mungu ana udikteta fulani, ana ubabe fulani. Na vitu vyake akikuchagua wewe anakuhusisha wewe. Hao wengine anataka uwashirikishe, lakini sio kwamba anatafuta approval. So usije ukaogopa kufanya kile Mungu amekuambia kwa sababu ya watu fulani wamekukataa. Unaona, Mungu amempatia Yusufu mwongozo, baba yake na mama yake na ndugu zake hawakubaliani nalo. Haimaanishi ni fake, ni cha Mungu hiki. Ni Yusufu na Mungu wanaojua anahitaji utiifu hapa.
Mungu mara mingi atakuongoza kwa vitu ambavyo marafiki. That's why ukiwa kanisani na umepewa nafasi ya cheo na mchungaji fulani, acha vita na mchungaji. Atakachoambiwa huyu bwana amfanyie Mungu, sio lazima ukubaliane nacho. Lakini amekushirikisha ili umsupport. Hata yeye saa nyingine kuna mengi hayajui. So unapofika mahala ili hatuelewi bwana, ili lazima tueleweshwe. Mungu haendi hivyo, utajipata babaya. Offer yourself kumsupport. Ya kwamba nipo tayari mchungaji, kuanguka au kusimama na wewe, mradi tu tutekeleze kile ni cha Mungu. Sasa nini ambacho kimekuja kukula kanisa na waume wetu, wamama wetu wamejikuta na laana katika masuala ya kanisa. Unapata nafasi uliopewa kama mzee wa kanisa, mmeingia katika ulingo moja na huyu jamaa. Anasema tunataka kufanya hiko, unasema ila haliwezekani kama bado niko hai. Utajipata unampinga Mungu pasipo kujua. Na hii ndio imekuja kuathiri ndoa zetu. Wewe mwenyewe umemweka mume wako kwenye kiti kama kiongozi. Ndio maana ya kuolewa. Wewe ndio uliyemkubali ya kwamba wewe ndio utakuwa kichwa, wewe ndio kiongozi. Lakini huyu baba chochote anachokuja kukushirikisha wewe unakikata. Hii haiwezekani bwana. Na unaenda kuomba kinyume nacho. Ndoa yenu haitaenda. Na miradi mingi itakwama. Lazima ukae kwa kiti na uelewe hili kuanzia leo ya kwamba vitu vingi vya Mungu mara mingi one, anavitoa kwa kipande kipande. But number two, sio lazima wote walio karibu wavijue. Vingine ni vya kuchukua, you need to risk, kudhubutu ili vitimize. So cha muhimu ni sikiliza ndani. Je, Mungu yumo ama tunategwa hapa? Sikiliza kina neno, jaribu kucheki ni cha kwake, jaribu kucheki ni cha shetani. Kama ni cha Mungu, okay, sielewi, lakini twende. Unaonaje Abrahamu anapokuja kwa Sara anamwambia pack, tunaondoka. Unaenda wapi? Wameniambia tuondoke, lakini mahali tunaenda atatuonyesha. Kwa njia ipi? We pack. Lakini Sara akasema sawa mume wangu, na akapaka na wakaondoka na mizigo. Wanaondoka tu. Abrahamu amefika nje ya mji, anauliza baba, sasa ni wapi? Anamwambia nenda upige kambi pale. Sara angekataa? Hawezi kuwa mama wa mataifa tena. Amekata nafasi yake. Namba 3. Hivi ni vitu vya kujua. Kuna gharama ya kulipa katika kila kitu ambacho Mungu anakuongoza ndani ili ukitimize. There is a price. Hakuna sauti ya Mungu ambayo inakuja tu free, ina gharama. Itahitaji muda wako, itahitaji nafasi yako, itahitaji mipango yako, itahitaji rasilimali zako. Hakuna kitu cha Mungu ambacho hakina gharama. Lazima kitahitaji muda. Kama kweli Mungu ameweka biashara ndani yako, nitajua. Nitajuaje? Ninaangalia jinsi unavyolipa gharama ya kutimiza hii biashara. Hauna muda kabisa, hata na wewe mwenyewe binafsi. Biashara hii imetafuna muda wako. Biashara hii imetafuna raha zako. Biashara hii imetafuna nafasi yako. Umepotelea ndani. Huyu mtu anatimiza kusudi la Mungu. Nielewe na unisikilize kwa umakini. Hii ni kipengele kidogo sana, lakini kina uzito wa kiroho. Katika ufalme huu, hao watu wawili, shetani na Mungu, una uwezo wa kuwatofautisha. Mungu anataka ufanye naye, shetani anataka akufanyie. Sasa kama ni ya shetani, yeye anakuweka pembeni. Wewe endelea kulala, wewe endelea kula raha, wewe endelea kutulia na kustarehe, mimi nitakufanyia baadaye, utanilipa baadaye. Huyo ni shetani. Kama ni ya Mungu, anakuambia mzee, weka cha kwako chini na mimi naweka cha kwangu chini, and then tutagawana. So you see, kama kweli Mungu anakuongoza, nionyeshe gharama yako. Kijana, huwezi niambia Mungu amekuita katika huduma ambayo haichukui muda wako. Bado una muda wa TV, bado una muda wa WhatsApp, bado una muda wa Facebook, bado una muda wa kutembelea watu na kusalimia kila mtu. Haujaitwa. Sauti ya Mungu na kusudi la Mungu litaweka gharama juu yako. It will put a price to you. Taaluma ambayo Mungu amekuita anakupeleka katika kiwanda au kampuni fulani ili ukaweze kumfanyia kazi, utakuwa tofauti na wafanyakazi walio pale Kwa sababu gani? Imechukua muda wako. Ndoa ambayo Mungu amekuingiza ndani, it will take your time. Haitatimia tu vile unavyodhani. Lazima niegeze muda ili nimpate mke. Lazima niegeze muda wa kumuongoza. Lazima niegeze muda na rasilimali. Nipo tayari kuspend na nipo tayari, kuna ili andiko nitakuonyesha hapa. Acha nikuonyeshe ili andiko ndio ujue. Ona Paulo anavyoongea kuhusu kuongozwa na Mungu. Nakupa dakika hii. Wakorintho wa pili sura ya 12 na mstari wa 15. Wakorintho wa pili sura ya 12 na mstari wa 5. Studio tusaidie kuipata. Nataka uangalie ile andiko kwa umakini sana. Nami kwa furaha nyingi nitatapanya. Hilo neno nitatapanya ni I will spend. Tena nitatapanywa kwa ajili ya roho zenu. Unaona wito? Unaona mwongozo wa Mungu? Kwa Kiingereza anasema I will spend and be spent. Nipo tayari kupoteza kwa ajili ya hiki ambacho Mungu amenikabidhi. Nipo tayari nifanye chochote. Yani itakuchukua starehe zako, itachukua muda wako, itachukua nafasi yako ili uitimize. Haiwezi kutimia kwa ndoto. Haiwezi kutimia kwa kudai na dai ifanyike. No, ni lazima iwe na gharama. Wacha tusonge mbele kidogo kwenye hili somo. Kwa nini Mungu anataka aniongoze? Ni nini kusudi la kuongozwa na Mungu? What is the purpose? Nikifunza hiki ninamaanisha uliangalie na ucheki. Hivi ndio vitu unapoteza kwa kutoongozwa. Na usipokuwa unaongozwa na Mungu, maana yake hivi vitu hautaviona. So ninapokupitisha, jikague. Anza kujikagua. Hivi vitu kumbe havipo maishani mwangu. Tatizo ni nini? Uongozwi. Takupa vitu vitano na nifungie hapa. Then nitaendelea na ibada ya pili. Number 1, kusudi la Mungu kukuongoza, anataka uwe na faida. Unapoongozwa naye, matokeo yake ni kwamba utakuwa na faida. Maisha yako yatatoa faida. Masomo yako yatapata faida. Ndoa yako itakuwa na faida. Hakuna jinsi unaweza ongozwa na Mungu na uzame. Hakuna jinsi unaweza ongozwa na Mungu na maisha yanaporomoka. Anytime unapoanza kuona kuporomoka, unapoanza kuona kuzama, inamaanisha unajiongoza ama adui anakuongoza. Saa zote Mungu anakuongoza ili uwe na faida. Akikuongoza katika biashara utaijua biashara hii inakupa faida. Sikiliza mtu wa Mungu, akikuongoza hata katika kanisa fulani ya kwamba nenda usali pale, utajua faida. Imani yako inapanda, tumaini lako linapanda, maisha yako yanapanda, neema yako inapanda, kibali chako kinapanda. Hujawahi kutana na mchungaji, haujawahi onana naye uso kwa uso, lakini kuna faida. So haujutii ya kwamba nilienda pale, nitajua ya kwamba ananiongoza. Hebu cheki maisha yako bwana. Hauna haja ukae hapa ukidai ya kwamba niliongozwa hapa na unaporomoka. Sisemi ya kwamba ulikosea, lakini ina uwezekano sio nafasi yako sasa. Ikiwa ni nafasi ambayo Mungu amekuongoza, njia moja ya kuidetect ni kwamba kuna faida. So nikuulize swali mpendwa, usipime maisha yako na ubize. Pima maisha yako na faida. Hivi unasonga mbele? Hivi unainuka? Maamuzi yako usiyapime na kujishughulisha na vitu vingi. Jipime na unafaidika. Are you profiting? Hatua unazozichukua, hebu cheki maisha yanapanda ama ndio unaendelea kushuka. Mungu akikuongoza, mojawapo ya kusudi la yeye kukuongoza, anataka upate faida. Sijajua kwa nini umeweka maisha yako katika kiwango fulani, miaka mitano imepita, maisha yamesimama ama yanashuka. Inamaanisha haujajifungua akuongoze. Akikuongoza kwa chochote lazima kuwe na faida. Hata humu ndani nitajua mshirika ambayo sikumleta mimi. You see, kuna mshirika ambayo mchungaji utamleta, kuna mshirika ambayo Mungu atamleta. Mwenye Mungu amemleta huyu mtu anapanda, huyu mtu anasonga, imani yake, ufahamu wake, baraka yake, neema yake, kibali chake kinasonga. Anajua kwamba nimeletwa na Bwana. Na kuombea kuanzia leo hii, Mungu akushike mkono, maisha yako yawe na faida katika jina la Yesu.
Hiyo amen na ugonjwa, nasema hivi, na kuombea leo hii Mungu akushike mkono, maisha yako yawe na faida katika jina la Yesu. Nataka useme amen, aliye karibu na yeye amelala amke. Nasema hivi, maisha yako Mungu akushike mkono yawe na faida katika jina la Yesu. Haleluya. Nitakupa andiko hapa, kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17. Huyu ndio Mungu wako, jipime naye. Ili andiko sio lile kwa sababu ya kulihubiria, ni kipimo cha maisha. This is a standard of living. Kuna maamuzi naweza kuyafanya kama mme, lakini nayapima sio na ushabiki, naangalia faida yake kwangu. Haya maamuzi yana faida kweli ama yanatuzamisha? Kama inatuzamisha naiacha. Hii naona kama nilijiongoza mwenyewe, I'm not profiting. Naiacha. Kuna vitu ambavyo naweza fanya kama mchungaji, sikataliwi kujaribu, lakini je, hiki kitu kinaleta faida kwa kanisa ama ni kama tunazama? Nikiona kiendi, achana nacho, hauna haja ya kupambana na failure. Ona hii, anasema Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Ambie jirani yako, ni lazima nipate faida. Hakuna hasara hapa. Anasema na kufundisha ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. So muongozo wake una faida. Faida ni nini, pastor? Kuna kitu kinaongezeka kutoka kwa original. Faida ni something being added on the original. Ulipoingia hapo ulikuwa na neema fulani, kuna kitu kimeongezeka. Ulipoanza hii kazi ulikuwa na kiwango fulani, kuna kitu kinaongezeka. Ulipokutana na huyu ndugu ulikuwa na maisha fulani, kuna kitu kimeongezeka. Maana yake ni nini? Mnaongozwa na Bwana. Akikuongoza na kuongoza kwa faida. Namba 2, nini kusudi la Mungu la kuniongoza? Ili ufanye maamuzi yaliyo sahihi maishani. Maamuzi sahihi nitayajuaje? Yanakupa mafanikio. Anakuongoza ili uwe na maamuzi sahihi. Sikiliza mtu wa Mungu, kwa nini naongea hili? Maisha yako yanatengenezwa na maamuzi yako, your decisions. Myles Munroe anasema kitu cha nguvu sana. Anasema you make your choices, you make your decisions, and your decisions make you. Utafanya maamuzi yako, alafu maamuzi yako yanakufanya wewe. So ili ufanye maamuzi ambayo yatakufanya uwe bora, uwe sawa, uinuke, matokeo yake ni kwamba ruhusu uongozwe na Mungu ili usijutie, ili usijipate unatembea mwenyewe unalia kwa sababu ya maamuzi yako. Chukua nafasi uongozwe, ufanye maamuzi yatakayokupa furaha. Angalia kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 12. Anakuongoza ili ufanye maamuzi sahihi. Kila siku ya maisha yako utazingirwa na maamuzi. You have a decision to make. Kila saa kuhusu uchumi wako, pa kuweka hela zako, pa kuwekeza hela zako, cha kufanya maishani, mradi mwingine. You see, maisha yanaenda na majira, na kila majira ambayo Mungu atakupatia yana maamuzi. Na ili ufaidike lazima ukae naye akuongoze, ufanye maamuzi yatakayofanya ufaidike na hayo majira. Unaona ile andiko? Zaidi ya hayo, ukawaongoza kwa nguzo ya wingu mchana na kwa nguzo ya moto usiku, ili kuwapa mwanga katika njia iliyowapasa kuiendea. Aliwapatia hii ili waweze kupata mwanga kwa njia ambayo wanatakikana kuendea. Alikuwa anafanya hivi ili wafanye maamuzi mazuri, wapate mwanga, waweze kuwa na uhakika ya kile wanachofanya, waweze kuwa na matokeo katika kile wanachofanya. Mungu anataka usiishi maisha ya kubahatisha, anataka uwe na uhakika. Je, unafanya mambo yako na mwanga wa mbinguni ama unafanya maisha yako na mwanga wa kwako mwenyewe? Anakuongoza ili upate mwanga wa kufanya maamuzi yatakayokupa mafanikio. Namba 3, hili ndio kusudi la Mungu la kukuongoza, ili akupe ushindi mwepesi, cheap Victory. Mungu anataka akupe ushindi mwepesi, ushindi kwa urahisi. Tumie hilo neno. Anakuongoza ili kila ambacho kimechukua watu miaka kisikuchukue wewe miaka, ukifanya kwa urahisi. Just easily. You see, sababu ya nataka unielewe vizuri mtu wa Mungu. Kuna watu wawili ambao sisi wote tumezaliwa kutoka kwao. Mimi sijui uko wapi. Kuna Adam, alafu kuna Kristo. Nisikilize kwa umakini nikuonyeshe hili. Ushindi mwepesi. Adam alipewa laana na akaambiwa katika jasho lako utakula, manake utahangaika sana. Na akasema utakapolima utapanda michongoma na miba ndio utakayovuna. Manake nimekuwekea matokeo yoyote ambayo utayapata lazima uteseke, lazima upate shida. Lakini Yesu akaja akatuingiza katika neema na fadhili na kibali, ya kwamba maisha yetu yasiwe na mahangaiko mengi. Kwa njia nzuri ni kwamba Yesu alikuja kutusaidia tupate shortcut, tuwezeshe twende na lift badala ya ngazi. Sasa sikiliza, unapoamua kuongozwa na Mungu anakusaidia upate matokeo mepesi. Kijana, ukichukua hili somo leo hii na uamue unataka kuongozwa na Mungu, utakuja kupata kitu kimoja. Kila ambacho baba yako alitimiza akiwa na miaka 70, umeshakitimiza ukiwa na miaka 30, na kiasi kwamba hata mlingani. Kila ambacho familia yake iliwachukua miaka 20 wafikie, kimekuja wewe umekifanya kwa muda mdogo sana. Kuna watu ambao wako hapa, baba yako alichukua zaidi ya miaka 10 ndio ajenge nyumba ya mawe mlionayo ya vyumba vitatu. Yaani miaka 10 aliuza ng'ombe, akauza mbuzi, akapiga matambiko na nini, ajenge nyumba ya vyumba vitatu. Utakapoongozwa na Mungu utashangaa ndani ya miezi 6 una nyumba ya vyumba 5 na huna mkopo. Nini hicho? Victory, cheap. Mungu anataka kuongoze ili upate wepesi, ushindi mwepesi. Ni nini hiki kaka ambacho kimekufanya unahangaika sana? Hebu kaa chini mwambie Baba, nimechoka na kuhangaika, niongoze. Lead me. Ni nini hivi ambavyo unavifanya ndugu yangu? Yaani ni wewe tu uko kwa show. Unapigana sana. Kwa nini unaishi maisha ambayo kila kitu kwako ni jasho? Kusomesha watoto jasho, kuvaa wewe mwenyewe ni jasho, kula ni jasho. Utakufa ukiwaje sasa? So utakuwa umechoka sana. Hii mbingu, watu wa Mungu, tunaenda na parapanda. Hatuendi kwa msiba. Parapanda italia. Na hii parapanda ikilia tunaenda na sifa. Inataka watu chap chap. Inataka watu walio na stamina. So hatuwezi tukachoka hapa mbaya. Wakati kwamba parapanda inapiga, usio wakati ambao konokono na kobe wanaingia katika safina. Hivyo vyote vilitolewa, ni kondoo wanaingia kwa safina. Na ndio sababu anasema tutarukaruka kama ndama. Hakusema tutachuchumaa kama kobe. Kobe na konokono vilikuwa vya Nuhu. Yesu sio Nuhu, Yesu ni Kristo. So hii mbingu tunaenda tukiwa fit, tukiwa fresh. Lakini maisha yako ni mapambano mno. Harusi peke yake yani inakusumbua kichwa, umesevu, nywele zinaisha. Saa ukishaoa kabati je? Kabati ya vyombo si ni vituko hivyo? Afadhali harusi hii kamati itakusaidia. Ya kwako sasa kiwanja, vyombo viwili sasa. Ndio sababu unaona vijana wadogo ni vipokoyo kabisa, yani findo, meno hawana, jamaa amechoka, shikamoo nyingi. Kwa sababu gani? Uliacha kuongozwa. Nataka utoke hapo ukiwa fresh. Nataka utoke hapo ukiwa na stamina. Una uwezo wa kuishi maisha ambaye yana utelezi. Ndio sababu Yesu alisema itakuja kufika wakati nira yake na mzigo wake nitaitoa mabegani mwako. Nataka uwe light. Nataka uishi maisha ambayo vitu vyako vinatendeka vizuri. Nataka ufike mahala, huyu ni Mungu anataka ufike mahala ambapo kaka una uwezo wa kununua gari kwa urahisi, una uwezo wa kujenga nyumba yako kwa urahisi, una uwezo wa kusomesha watoto wako bila ugomvi. Pokea hii neema katika jina la Yesu. Nasema pokea hii neema katika jina la Yesu. Nataka Uangalie huyu jamaa anapata ushindi rahisi sana kwa kumfuata Mungu. Samueli wa kwanza sura 23 mstari wa 2 hadi wa 5. Anakuongoza ili upate ushindi rahisi. Daudi akamuuliza Bwana kusema, niende nikawapige hao Wafilisti? Hategemei tu kwa sababu ana silaha. Jamaa anauliza, Baba vipi, niwaende? Naye Bwana akamwambia Daudi, nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila. Ila watu wake Daudi wakamwambia, tazama, sisi tunaogopa hapa katika Yuda. Je, si zaidi tukienda Keila juu ya majeshi ya Wafilisti? Daudi akamuuliza Bwana tena. Usichoke kumuuliza Bwana. Naye Bwana akamjibu akasema, ondoka ukashukie Keila, kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti mikononi mwako. Mstari wa 5. Ndipo akaenda Keila, Daudi na watu wake wakapigana na hao Wafilisti. Unaona rais amemuuliza Baba, nifanyeje hapa? Hiki kitu niende? Kamwambia nenda. Kwa urahisi, very easy. Hakuna struggle hapa. Hakuna nini. Akawapiga na Mungu akamkabidhi mkononi mwake. Mungu anataka akuongoze ili akupe ushindi mwepesi. Kaka, shuka chini, nenda kwake. Mungu, nionyeshe jinsi ya kuendesha familia yangu. Sielewani na mwenzangu, na mimi najua ni kiumbe cha kwako. Nipe hekima, nisaidie ili anielewe. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, utashangaa hamna vikao, nyinyi wenyewe tu. Nenda kwa Bwana. Mungu, nina mtaji mdogo, lakini sijui naweza fanya nini nipate faida. Niongoze hapa, nisaidie cha kufanya. And then sikiliza ndani. Namba 4, napomaliza. Kwa nini Mungu anataka kuongoze? Mungu anataka kuongoze ili ukaweze kutimiza kusudi lake katika maisha yako. Mungu anataka utimize kusudi lake katika maisha yako. Wapendwa, kuna kutimiza kusudi lako na kuna kutimiza kusudi lake. Kutimiza kusudi la Mungu juu ya maisha yako ndio kuna faida. Kutimiza kusudi lako ukimtumia Mungu kuna manyanyaso. Nitarudia, najua hujaelewa. Kuna kutimiza kusudi la Mungu kwako na kuna kutimiza kusudi lako mwenyewe ukimtumia Mungu. Hii ya pili ni ngumu. Mungu anataka utimize kusudi lake. Anataka akufadhili, anataka akusimamie, anataka akutetee, anataka achukue ownership ya maisha yako. Now, katika kuongozwa naye, hasara haitakuwa kwako, lawama hazitakuwa kwako, malalamiko hayatakuwa kwako. Yeye ana shield kwa sababu anajua unatimiza kusudi la kwake. Unaona ili andiko Zaburi ya 107 mstari wa 7. Zaburi ya 107 na mstari wa 7. Anataka kuongoze ili atimize kusudi lake. Akawaongoza kwa njia ya kunyoka wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Anakuongoza ili atimize malengo yake. Baba yangu, dada yangu, kaka yangu, kando na mpango ulio nayo, Mungu ana mipango na wewe. Mungu ana kusudi na wewe. Na katika kusudi lake ndio kuna raha yako. Katika kusudi lake ndio kuna furaha yako. Ruhusu huyu Mungu akuongoze ili atimize alichokupangia. Unajua kwa nini inafika wakati wakisema mtu fulani muda wake umefika aondoke duniani, inakuwa ni vita, hataki. Ndani alitimiza kusudi lake, hakutimiza la Bwana. Na ndio sababu unaona huyu mtu kuna ugomvi na kuna vita, vurugu nyingi sana. Lakini Paulo anasema nimemaliza kazi yangu. I finished my course. I fought a good fight. Yesu anafika mahali anasema imekwisha, nimemaliza. Kwa sababu gani? Siku hadi siku aliishi kutimiza kusudi la Bwana. Na sasa angalia waliotimiza kusudi la Bwana, pastor. Hakuna uhitaji Yesu alikuwa nao ambao ulimzidi. Kama ni hela zipo, Yuda alikuwa nazo. Kama ni usalama anao. Alisema naweza ita baba alete malaika vikosi 12 hapa sasa hivi. Kama ni neema anayo bila kikomo. Kama ni upaka anao. Kama ni watu wanaume 12 hawakuajiriwa, wamejiajiri wenyewe kuwa mabaunza wake.
Na wamama wanane wapo tayari wanang'ang'ania kumbariki. Kwa sababu gani? Anatimiza kusudi la Bwana. Hii ndio raha ya kuongozwa. Nimetumwa hapa nije nikuambie kaka, haya maisha yako unaweza kutoa loko. Nenda utoe loki ambao umeiweka kwenye maisha yako. Acha kujiamini sana. Fika mahala mwambie Mungu, nimefika kikomo, nataka uniongoze. Kikomo chako ndio mwanzo wa Mungu wako.